Karibu sana, hii ni Perfect Bongo TV once again. Leo tumekutana na mamen Medi Sam, moja kati ya watu ambao wanakuwa wakizungumza facts mbalimbali kuhusiana na masuala ambayo yanatokea huko mitandaoni. So tuko naye hapa na tunazungumza naye. Bwana, ni aje Medi?
Bwana safi kabisa.
Kwema kabisa.
Da, Mwenyezi Mungu mwema, bila yeye hakuna wema wowote, ila kwa kuwa anatusaidia na tumeamka salama na mpaka tumekutana kwa sasa hivi, alhamdulillah, Mungu ashukuriwe hilo.
Bwana, Kinyamwezi umepoa sana mzee.
Kawaida sometimes unajua waandishi wasomi wenyewe wasomi mnatugaia hela.
Sawa, bwana, huko mitandaoni kumeripuka sana mzee wangu. Naona ile ndoa ambayo ilitikisa wakati wanafunga ndoa, lakini sasa hivi ni kama vile inaenda kutikisa mara baada ya kuachana Zailisa pamoja na Haji Manara, na wanaonekana kuna namna ambavyo wanarushiana madongo kiasi ambacho cha kutoleana siri za ndani, yani vitu ambavyo waja hawatakiwi kuvijua labda kimaadili. Hii sakata kwanza umeliona?
Da, bwana, hilo lazima lionekane kwa sababu mtu wenyewe leo mtokelo sakata ni mtu mkubwa sana. Na isitoshe si unajua hata harusi yake yenyewe ilikuwa kubwa zaidi. Isitoshe kuna mtu pia mwenyewe anakwambia nilifichwa kwa sababu mimi nisihudhurie katika harusi. Ina maana harusi ilikuwa na changamoto nyingi, alafu harusi kubwa unajua ya kibosi. Yeah, kwa hiyo hivi vitu lazima upate kutambua. Watu kama sisi ambao tunapenda kuperuzi ndio maisha yetu hapo humo. Hivi vitu lazima tuvijue na tuvitambue.
Sawa, sasa issue umeiona. Kwanza hili unalizungumziaje? Kwa nini watu wanapokuwa wanaachana wanatoleana zile siri za ndani? Kwa hiki ambacho amekifanya Zailisa kuonyesha zile message za Manara na nini na nini, kusema anatembea na mtoto wake sijui nini na vitu kama hivyo, ili unaweza kulizungumziaje?
Bwana, yani kitu hichi ambacho mimi ninachoweza kukwambia ndugu mwandishi, ipo vipi? Unajua wanawake siku zote ndivyo wanavyokuaga, tatizo lao ndo hilo. Mwanamke unaweza kuishi naye vizuri katika maelewano yenu, lakini mizozo inapotokea, yani utofauti mwingi atakubambikia na utofauti mwingi atajifanya kila anapokaa na uona kutokana na mambo yameingiliana, lakini anashindwa kutambua yani kile kitendo cha maingiliano ama yale magomvi ni kitendo cha kuweka sawa ili mradi mapenzi yaongezeke. Lakini watu wanapogombana sasa mimi nilikuwa nataka niseme kitu kimoja. Kwa mfano Uzai, bwana mwandishi ndugu yangu, wewe huwezi kumwambia mzee kama yule adindishi na message ambazo zilizoandikwa. Mimi sio kama nimeongea haya matusi ama nini. Amesema kabisa adindi. Kwa unaweza kumwambia mzee kama yule afanye kitu gani? Mtu tajiri kama yule, Mshua kama yule, Bugari, usiseme Bugatti, sema Bugari.
Bugatti.
Hauwezi ukamfanyia kitu kama kile, ukamwambia kitu kama kile bwana, yule mtu mzito ujue. Alafu ukitaka kuliona hilo, wanawake sometimes wanaweza wakapata matatizo kutokana na matatizo wanaowapa wengine. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi. Unajua mwanamke yule mwanae alikuwa anasoma Kayumba, unalijua hilo nadhani.
Mimi sijui, ila tumeona kwenye chat.
Sawa. Ndio kama umeona ndio hivyo, alikuwa anasoma Kayumba mtoto wake. Boss Bugari ameamua kumchukua mtoto, kumtoa Kayumba, akapata elimu bora kwa sababu ya mapenzi. Hajafanya yeye, ni mapenzi ya moyo kutokana na mimi nampenda mama yake. Kwa nini nishindwe kumpenda mtoto wake? Wenyewe Wazalamu wanakuambia kulipenda ua ulipende na boga. Kwa hiyo kwa nini mimi nipende boga alafu ua nisipende? Kaona, unajua wanaume wachache sana ambao wanaweza kufanya kitu kama alichoweza kukifanya Bugari. Mtoto alikuwa anasoma Kayumba, si ndio? Kutokana na mapenzi ya kwake yeye kutoka moyoni, na hata asipopenda yeye, kwa sababu kashalipenda boga, inabidi apende na nini? Na ua lake. Ndio alichokifanya Bugatti. Hajataka kumuonesha dharau bado, pia akawa anamtumia vishilingi viela ili mradi mtoto asiwe mnyonge. Unajua eh? Just imagine mwanaume, hata wewe ndugu mtangazaji sidhani kama unaweza.
Lakini huyo mtoto ndo inaelezwa mtoto wa ndugu yake na Zailisa. Achana na mtoto wake wa Zai yule ambaye anasomeshwa, kuna mtoto mkubwa alikuja likizo kwa Manara, ambaye huyo mtoto inawezekana yuko chini ya miaka 18, ambapo Zai mwenyewe amesema alikupo anaonyesha mambo ya kumtakataka yule binti.
Sahi? Ndugu mwandishi, kwa tabia zake Bugari na jinsi alivyo vile, akitaka nani anamkosa? Pesa anayo, Mzungu akimtaka nani anamkosa Bugari? Amkosi mtu. Ina maana wewe mwenyewe kama unavyojua, unajua wanawake pindi unapozua nao mizozo, pindi mnapoachana ama pindi mnapoleteana mizozo katika mapenzi, basi wanawake wanapenda sana kuzungumza vitu ambavyo mtu mwingine akiwepo nyuma ya pazia anaweza kusema ameonewa. Yaani unajua sometimes wema wetu ndipo unaotuponza. Wanasemaga sijui mapenzi ya kweli hakuna, mapenzi ya kweli hakuna, mapenzi yapo, ila tunaowapenda sisi ndio wanaobadilisha ladha ya mapenzi. Kwa sababu mimi nampenda mtu, nafanya vyote kwa sababu ya mpenzi wangu, ama mimi navifanya vyote kwa sababu ya mke wangu ameoa. Unaambia ukipenda bogo penda na ua lake, kuna ndugu zake. Ina maana huyu angekuwa anamchukua yule ndugu asingesema kwamba mimi bwana namtumia hela kadhaa, au mimi bwana hivi hivi, au yule ndugu kusema anakuja likizo, mimi sitaki watu hapa nyumbani waondoke, yule angejisikiaje? Lakini kutokana na ule wema aliamua kuufanya, mimi nampenda mke wangu, nimemuoa, kwa hiyo inabidi nipende na ndugu zake. Kwa hiyo ule wema wake Bugatti ndio unamponza, na ndio maana akaja akaambiwa maneno makali, kwa sababu huwezi kumwambia mtu mzima kama yule kitandani ola. Kwani unachotaka kitu gani?
Eti minara Manara minara haipandi.
Hiyo ndo mambo mabaya, hayo ndo mambo mabaya ambayo hayatakiwi. Alafu nilikuwa napenda kushauri, nilikuwa napenda sana kutoa ushauri katika jamii. Pindi wanapogombana katika mahusiano watu wasipende kuachana kwa maneno machafu, kwa sababu kuna kesho, mjui nani atakayekusaidia. Unapogombana na mtu kwa sababu unaachana naye kwa hasira zako, utazungumza maneno ya ajabu. Utakapozungumza maneno ya ajabu, kesho utahitaji msaada yule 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 umzungumzia maneno ya ajabu. Aya, vuta picha ndugu mtangazaji, vuta picha. Huyu mtoto sikapelekwa kule katika ile shule kubwa. Shule kubwa sijui milioni mingapi unalipa. Huyu jamaa kashaachana naye au vipi? Vuta picha, huyu jamaa ataendelea kulipa?
Ada.
Ada yenyewe school fees anaweza kalipa kweli? Sina uhakika, tunavunga hapo.
Sijui.
Aya, poa, tufanye wale kuwa naye. Akimpa mzigo huo kumwambia bwana, mimi nina mwanangu anasoma, nataka umlipie. Tututoe hela nyingi tu, tumwambie milioni 1 kwa mwezi. Huo mzigo anaweza akauvaa mchizi ambaye anaishi naye, tufanye hiyo zai.
Lakini kutokana na conversation zao ambazo tumeziona vile ambavyo wana chat na zilivyovujishwa ni kwamba Manara yeye anasema amechoshwa na vitendo vya Zai kwa kuweza kumnyima hadi mtoto wake chakula. Yaani mtoto wa Manara alikuwa ananyimwa chakula na Zai, lakini pia mama yake mzazi, sijui kuna vitendo ambavyo alikuwa anafanyiwa ambavyo Manara amesema anaweza akavumilia vitu vyote, lakini sio kunyanyasa familia yake, kwa maana ya mzazi wake pamoja na watoto wake. Lakini yeye Zai anasema kwamba Manara ndo alikuwa na vitendo vichafu kwa kuwatongoza marafiki zake, kama hivyo mtoto wa ndugu yake ambaye alikuja likizo na masuala mengine ya kitandani, kitu ambacho hapa nani ni nani huyu, kwamba tumkubalie Manara kwamba ni kweli Zai alikuwa anawanyima watu chakula na wafanyia roho mbaya, ama ni kwa Zai kwamba Manara alikuwa na tabia chafu?
Tutajua tu, tutajua. Na ndio maana umekuja kwa sababu ya kujua. Unajua wanaume sisi tunakuwa wajinga sana kwa wanawake zetu. Yaani tutapoamua kumpenda mtu basi tunakuwa tunampenda, tunajisahau. Hata yule mtu wa nyuma pia tunakuwa tuangalie ni nani. Ila ukitaka kutukera, kutoboa sisi wanaume, usiombe tu na watoto ama wazazi wetu. Mwanamke akiingia kwa ubaya wowote, hata awe mzuri gani, sisi tunakuwa tunamuona mnyama. Isitoshe, pindi tunapoamua kuoa, na isitoshe tukijua kwamba sisi tuna familia, basi tuangalie wanawake ambao wanaweza wakalea familia. Tusiingie sehemu ambayo sio sahihi, mwisho wa siku watoto wetu wakateseka ama mama zetu wakafa kutokana na mwanamke ambaye ulimuoa. Sasa unakuwa sio mwanamke, linakuwa jini. Ndugu mwandishi, linakuwa jini, umeliweka ndani, yani umelitoa nje huko, umelileta ndani lije kunyonya damu. Kwa sababu mimi na imani, unajua mtoto wa kike ukiishi vizuri na mwanaume wako, mwanaume anaga longolongo, kwa sababu ni mtu ambaye anasubiria tu michongo yake, mikazi yake aifanye. Hata kama akitaka kufanya upuuzi anafanya juu kwa juu, anarudi, si ndio? Ila mwanamke akiufanya upuuzi, mwanaume huwezi ukavumilia. Huwezi ukavumilia. Utavumilia mara ya kwanza, mara pili, mara tatu, ndivyo pale utakapojiuliza, mbona mimi nahangaika sana kwa ajili yake, namsomeshea huyu, sijui namlelea huyu, namtumia hela huyu, mbona analeta mambo ya ajabu huyu? Kwa unajikuta una panic. Kwa unavyo panic kile kitendo unachoongea kwa hasira, mwanamke sasa anaona ehe, huyu mimi nishamweza, sasa na mimi ngoja nimlambiti, kwa sababu wanawake wanasikilizwa, kwa anahisi atasikilizwa. Alafu hakuna uchafu kama huo kuanza kumwambia mtu mzima asimamishe ama minara yake haifanyi kazi. Hayo ni makosa. Anafundisha nini jamii? Tufanye, kuna watu wanaishi na watu hapo hivyo.
Ina maana kesho na kesho kutwa amegombana, unaanza tena, oh, mimi yako haifanyi kazi ndio maana nimekuacha. Huo ustaarabu kweli, ndugu mwandishi?